Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole na jibu la Esma ambalo ameweza kumjibu shabiki moja aliyekuja kucomment na kusema kwamba inatakiwa alienda comment kwenye page ya Esma baada ya kuwa amempost Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto na kumtakia kila la heri kwenye siku yake ya kuzaliwa siku ya jana, na shabiki moja akajitokeza na kusema kwamba inatakiwa mtoto huyu anapokuja Tiffah kufanyiwa birthday party Tanzania, naye pia ajumuike. Maanake yani yeye anatoa kama vile amri, anamwambia na huyu tunaomba awepo. Lakini ile ni familia, huenda pia Diamond ana mpango wake kwamba baada ya Tiffah atamfanyia pia birthday party mtoto wangu wa kiume ambaye ni Dylan. Lakini sasa shabiki alikuja kumwambia Esma na kumwambia kwamba kwa nini mnachelewa kumposti pia mtoto? Ha? Naomba kwanza Tiffah akija kufanyia birthday party Tanzania, basi jitahidini na huyu hapa pia awepo. Lakini pia kwa nini mmechelewa kumposti mtoto? Toka asubuhi hamjaposti, mnakuja kumposti usiku. Na Esma akaja kumjibu na kumwambia kwamba tusipangiane maisha bana. Anasema kwamba usitupangie. Esma akamjibu na kusema kwamba usitupangie muda wa kumposti mtoto wetu, za wako, acha familia za watu, acha familia za watu, achana kabisa na familia za watu. Kuonana Insta isiwe ndio sababu wewe kuanza kutuamulia maisha. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia. Anasema kwamba usitupangie muda wa kumposti mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu. Hata kama tungetaka kumposti leo tungeposti, hata kama tungetaka kuposti kesho tungeposti. Yaani sisi wenyewe ndio tunaamua huyu ni mtoto wetu na hatutaki kupangiwa na mtu yeyote. Kujuana Insta isiwe sababu ya kwanza kupangiana mpaka na maisha jinsi ya kuishi, inakuwa sio poa, haipendezi. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole aliweza kuscreenshot akaja achukue huo ujumbe na kupost na kusema kwamba ukiendekeza watu wa Insta watasema unye mtaloni mchana. Shabiki kakutana na mbaya my BFF. Anasema kwamba kakutana na mbaya ya BFF wangu. Shabiki kajichanganya. Baada ya kusema hivyo Juma Lokole, naona pa comment zatu ni nyingi. Wasema kwamba alafu kusema kweli huyu mtoto kafanana na Esma, mashallah, Mungu amkuze. Wasema kwamba hauna lolote na wewe mnafiki mkubwa Juma Lokole. Hapo ingekuwa ni familia nyingine ungeponda sana, ila kwa kuwa unabembeleza ugali unajifanya upo pande wao, ila wanakosea sana. Alafu wewe ni mtoto wa kiume, acha umama Juma Lokole, lazima tuambie ukweli. Wanasema kwamba aswa, wanasema kwamba hivi wapishi msibani wanaliaga sana wanaliaga saa ngapi? Eti wapishi wa msibani wanaliaga saa ngapi? Maana wenyewe wanakuwa wako busy sana, ila watu wanafikiaga mambo ya ajabu. Wanasema kwamba hivi bosi wetu naye alikosa mabinti wazuri na akamfuata Pugi. Nina wasiwasi tunguli zimenibamba Mobetto mama katika kati hatari sana. Mbona Hamisa mzuri sana? Mtoto kanyoka, Hamisa mzuri bana, mwacha bana. Wanasema kwamba ATM ya Hamisa mtoto. Wanasema kwamba hii familia wanampenda huyu mtoto kinafiki sana. Wanasema kwamba tunangoja na wewe umposti Juma Lokole, acha upuuzi wako. Wanasema bado Lokole hujamposti huyu mtoto. Wanasema kwamba ila Esma hana dogo kama anajambia. Hatari sana. Juma Lokole yuko upande wa Mama Dangote. Hataki kumposti mtoto kwa sababu anadai kwamba yeye mwenyewe anadai kwamba hampendi Hamisa Mobetto. Kwa kama hampendi Hamisa Mobetto, huenda pia hampendi na mtoto. Lakini huyo mtoto, kumbuka Juma Lokole ni mtoto wa bosi wako, inabidi umpende hata kama humpendi mamake, ila mtoto lazima umpende kwa sababu bosi kakuweka hapo, anakulisha, anafanya ule, ufanye nini, ufanye mambo yako. Kwa hiyo inabidi muheshimu na mtoto wake. Unasema kwamba mapovu kama yote yanatosha kufulia boksa za walevi waliojikojolea. Mapovu ya Esma. Anasema kwani si walisema ukoo umejaa? Sasa familia gani tena unaizungumzia Yuda? Wewe ulisema ukoo umejaa, alafu tena unasema kwamba msipangiwe cha kufanya kwenye familia yenu. Huyu anasema kwamba siku ya Mkenya msimposti, having us is enough. Wanasema kwamba mpaka hapo ni Yuda namba Yuda 3 shabiki 0. Wanasema kwamba tena haswa kuna mijitu inakuaga na vielele sana. Wanasema kwamba Esma una ufala mwingi sana wewe. Wanasema kwamba naomba irudiwe irudiwe, sikuwepo wakati anajibu comment. Wanasema kwamba mashabiki kasema, shabiki kasema ukweli. Hawa watu ni wanafiki. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri mpaka Diamond aposti ndo na yeye aposti. By the way alianza kuposti alikuwa ni Esma, ndo akafuata Diamond.
Wengine hatujaona wanaposti. Wanasema kwamba anashindwa kuelewa majitu mengine, sijui yana mimba za miguuni, mtoto wa watu unatoa oda zao, unatoa oda, unawapangia maisha. Acheni bana upumbavu. Wanasema kwamba side kid problem, wanasema kwamba kaambiwa ukweli, lakini wanasema kwamba kama uko single usiangalie status zangu, sisi zina nini, zinaunguza. Wanasema kwamba kumekucha kwa Tandale, Esma is by no zero chills. Anyway, happiest birthday to Princess Simba, Princess Simba. Wanasema kwamba jibu zuri, jibu tamu, hilo Juma Lokole, jibu tamu kama sukari ya guru. Wanasema kwamba watu wa Insta hawana shukrani hata kidogo, wakome kabisa. Wanasema kwamba kwa kweli maana wanaona unakutana naye mtu Insta halafu anaanza kupangia maisha, unapanga maisha ya mwenzako aishije. Acheni bana hizo shobo za kipumbavu. Wanasema kwamba wanapanga maisha ya watu ya kwao yanawashinda. Wanasema kweli binadamu kazi walivyokuwa hawajamposti, kweli binadamu kazi walivyokuwa hawajamposti, wamesema amepostiwa, wanasema du, ni kazi sana, kwamba kipindi hajapostiwa watu walikuwa wanasema, lakini pia amepostiwa still watu wanasema. Wanasema kwamba safi sana, sijifanye ndo anajua sana familia ya Diamond bana. Kweli jibu zuri sana Esma na pambe kabisa. Wanasema halafu kweli Wanasema kwamba anti kasema mimi ni nani nipinge. Wanasema kwamba yani achana nao hawa watu. Wanasema kwamba kwani ukoo ulipungua. Wanasema kwamba sasa huyo mtoto ndo kafanana na Esma kabisa, mimi naona. Wanasema kwamba ila awai mtaani, lakini wanasema kwamba pambe tu jamani. Anasema huyu aliyeuliza na mimi hatarudia tena kujileta kwenye peji ya Esma Platnumz. Anasema kwamba kweli inauma. Wanasema kwamba du, jibu safi kabisa. Wanasema kwamba Esma umemkomesha, anasema njoo kabisa hapo upate soda ya baridi. Wanasema kwamba ila Esma hana dogo kama kwamba Esma hana dogo kama vile anajambia sijui wapi. Unaona, hizo ni maoni ya watu na comments za watu baada ya Juma Lokole pia naye kuonekana kusupport na kuunga mkono ujumbe ambao aliweza kuandika mwanadada Esma akimposti ile mtoto wa Hamisa Mobetto au anti yake. Na baadaye akaja shabiki mmoja akajitokeza kusema kwamba mlikuwa wapi kumposti muda wote, mmekuja kumposti muda umeenda, inakuwa sio vizuri, sio ungwana, kwa nini msingeposti toka asubuhi? Na Esma akamjibu kwamba usitupangie maisha ya kumposti mtoto wetu, na kujuana Insta isiwe ndo kigezo cha wewe kuanza kutufuatilia sisi kutaka kujua tunafanya nini. Wewe una maoni gani? Drop comment yako sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo Jack bless. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe, kuja kisasa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati.